Sisi na wengine watengeneza chumvi tumeitikia wito wa Tanzania ya viwanda, na wawekezaji hapa wanajitahidi sana kuboresha, na mpaka kwa mara ya kwanza wameanza kutuwekea malengo ambayo ni makubwa. Tulikuwa tujafikiria tutazalisha tani 60,000 wakati fulani, lakini inaonyesha mwakani, mwaka huu ni msimu ujao wa mwaka huu tunaweza kufika tani 60,000, na kama si hapo tutakuwa jirani kabisa na hiyo.
Kwa sheria ya madini ya sura ya 123 ambayo ndio tunaisimamia imeelezea vizuri masuala ya CSR, wanawajibika wanapotokea, kwa mfano wanapotaka kufanya miradi ya kuchangia katika jamii, wanawajibika kuwasiliana na mamlaka husika za serikali za mitaa, halmashauri au vijiji. Wanakubaliana priorities, vipaumbele, vitu gani wanatakiwa wafanye. Kwa hiyo wanajadili, wanafanya. Kwa hiyo wanakubaliana labda wachangie labda kujenga vyumba vya madarasa, barabara labda za maeneo yale ya mitaani kule, vitu kama huduma za afya, dispensary nini. Kwa hiyo kuna wadau wengi wamefanya vile hivyo vitu. Kwa hiyo ukiangalia ni sehemu mbalimbali wametekeleza hayo kwa kweli, wanatekeleza na tumekuwa tukiwashauri vile na tunawasiliana na halmashauri, wakurugenzi kuhakikisha kwamba wale watu walioko maeneo ya machimbo katika mkoa wa Kigoma basi wanazingatia hayo ili wananchi wanaozunguka ya maeneo ya machimbo na migodi pia wanufaike.
Watu wako hapo wanavuka mto kila siku kutoka upande huu kwenda upande ule, kwa sababu wana kijiji kule pia, wafugaji na wakulima hapo tunawabeba kwa mtumbwi wetu bila malipo yoyote hata siku moja.
Mimi kwa jina naitwa Salome Amos, ni mkazi wa wilaya ya Uvinza, kitongoji cha Kashari. Tunamshukuru Mungu kwa kivuko hiki, kwa kweli kinatusaidia tunapokuwa tunatoka mashambani au tunapokuwa tunatoka kwenye miji yetu Nyanza tunaelekea mjini Uvinza, kinatusaidia. Tukiwa tunaenda kuemea sokoni labda kutafuta mazao hapa na pale, tunapokuwa tunaenda labda kusali kanisani, misikitini, tunatumia kivuko hichi. Kwa kweli tunafaidika kwa namna moja au mbili. Tunashukuru hata kampuni kwa kutusaidia kwa swala hili. Mwanzoni kabla hakijaja kivuko, tulikuwa tunatumia kuzunguka kwa kutumia daraja lililoko huku chini la Stengistadi. Lakini baada ya kuja kivuko hiki tunafaidika kwa kupitia hapa, kinaturahisishia hata safari.
Nimeajiriwa hapa na Nyanza kwenye hiki kivuko cha Nyanza Salt Mine. Kwa hiyo hapa nalipwa na Nyanza, na ni kivuko hiki cha Nyanza ni huduma ambazo zinatolewa bure na Nyanza. Hamna mtu yote anayelipa fedha wala nini, isipokuwa ni kuvusha tu mizigo ambayo inastahili bila shuruti yoyote. Na kwa kweli hiki kivuko tunakishukuru sana kwa wakazi ambao wanakuwa wanapita hapa, kinawasaidia sana kwa sababu wana ile usumbufu wa kuzunguka mbali, lakini wanavukia hapa karibu. Kwa hiyo kwa hilo kwa kweli Nyanza tunawashukuru sana.